Yes, Agnes Kibona, habari yako?
Salama, habari za kwako?
Namshukuru Mungu, habari za majukumu.
Salama. Tungependa kufahamu sasa mpaka sasa hivi mmefikia wapi zoezi la kumsaidia kulipa faini yake Mheshimiwa Mashinji?
Tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Wametusaidia tangu jana hukumu ilipotoka mpaka milango ya saa 4 usiku walikuwa wamefanikiwa kupata kile kiasi ambacho kinahitajika mahakamani ili kumnusuru ndugu yetu Mashinji. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea mahakama ya Kisutu kufuata utaratibu wa kimahakama, kupata control number na baadaye kulipa, na baada ya kulipa kupata amri ya kumtoa gerezani, halafu tutakwenda gerezani kumtoa ndugu yetu na tutamkabidhi kwa wanafamilia. Ndio.
Pengine sasa ninyi kama chama hamuoni kama labda ni umekuwa ni mzigo kidogo kwenu?
Hapana, hapana. Kunusuru mtu si mzigo. Ndio. Na tumefanya hivi kwa sababu mwanachama mpya, unajua. Mwanachama mpya na ni mwanachama ambaye amekuja, alikuwa ni kiongozi, ana dhamana alikotoka. Kuna vitu ametufundisha sana, vitu alivyotuambia vimetutafakarisha. Na yeye amekutwa na tatizo hilo. Kwanza tunaipongeza mahakama kwa sababu imeendelea kutenda haki, kwa sababu hawa wangesamehewa hawa. Ingesemekana kwa sababu CCM basi wamesamehewa, lakini wamepewa adhabu. Basi na sisi tunasimama naye kumnusuru na adhabu ile ya kifungo kwa kulipa faini ambayo anatakiwa kuilipa.
Hamna hofu kwamba mmeingia gharama, labda ipo siku ataamua kurejea kwenye chama chake?
Hapana, wala hii tulichomlipia hatutakikumbuka wala hatutakiandika wala hatutampatika bango kwenye paji la uso kwamba tulimlipia. Ndio, ni yeye ana haki zote kama Mtanzania kujiunga na chama chochote. Hata akiondoka wiki ijayo, hili sisi hatutahuzunika, tumetekeleza wajibu wetu. Unajua, unapotekeleza wajibu wako hautakiwi uhuzunike mambo yakienda tofauti na ulivyotarajia.